Kufuatia kuripotiwa uwepo wa ugonjwa wa COVID-19 hapa nchini, Jeshi la Magereza lilisitisha huduma zote za kutembelea wafungwa na mahabusu ikiwemo huduma ya kuleta chakula mnamo tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2020. Na kutokana na hali ya maambukizi sasa ya ugonjwa huo wa COVID-19 hapa nchini kuonekana kupungua kwa kiasi cha kuridhisha, lakini pia kwa kuzingatia tamko la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu ambaye alizitaka taasisi mbalimbali za serikali kurejea katika shughuli na taratibu zake za kiutendaji kama ilivyokuwa awali. Hivyo basi, Jeshi la Magereza linautangazia umma kwamba limeregeza masharti ya katazo hilo la kutembelea wafungwa ambayo yataanza rasmi tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2020. Hivyo huduma za kutembelea wafungwa, mahabusu na huduma mbalimbali za magerezani zinazohusisha wafungwa na mahabusu zimerejeshwa na zitaanza kuruhusiwa rasmi tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2020. Jeshi la Magereza linawataka wageni wote, pamoja na kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo ya jeshi na ya Wizara ya Afya, lakini wakati wa kupokea huduma hizo wageni watatakiwa kuzingatia mambo muhimu yafuatayo. Jambo la kwanza, mfungwa na mahabusu atatembelewa na ndugu wasiozidi wawili tu kwa wakati mmoja kati ya siku ya Jumamosi na Jumapili. Lakini pia mazungumzo yao yatatakiwa yasizidi dakika 5. Na wale wenye vibali vya kuleta chakula kwa mahabusu ataleta mtu mmoja kwa wakati mmoja. Na umbali wa mita 1 kati ya mfungwa na mahabusu na mgeni utazingatiwa. Lakini wageni wote watatakiwa kuvaa barakoa, kunawa mikono na maji tiririka na sabuni wanapoingia eneo la gereza na watakapokuwa wanaingia ndani ya gereza. Na yale mazungumzo kati ya mwanasheria na mteja wake basi yatatakiwa yasizidi muda wa saa 1. Kwa hivyo tunawakaribisha umma wa Tanzania kuendelea kupata huduma hiyo kwa kadri ambavyo taratibu zitakuwa zimewekwa, na tutaomba na wao watoe ushirikiano kwa kufuata miongozo na taratibu zilizopo. Kwamba tulipotoa katazo lile, kwanza ilikuwa ni changamoto upande wa wafungwa na mahabusu wenyewe, kwa sababu kama tunavyoamini wote kwamba kumtembelea mfungwa ni sehemu mojawapo ya therapy ya urekebishaji, kwamba inamsaidia yule mfungwa kupata mawasiliano na jamii yake na inamsaidia yule mfungwa kuweza kutoa hata maelekezo ya malezi na makuzi ya familia yake au kusimamia baadhi ya mambo yaliyoko katika familia yake. Kwa hiyo sisi binafsi kama jeshi tunapenda sana ile mawasiliano yakiwepo, kwa sababu yanampa utulivu yule mfungwa au mahabusu aliyoko gerezani. Lakini anapokosa yale kidogo anakuwa hajui nini kinachoendelea katika familia yake. Lakini pia ziko huduma mbalimbali kama huduma ambazo zilikuwa ni kwa mahabusu ambao wana haki ya kuletewa chakula, lakini kwa sababu ya lile katazo ilikuwa limezuiwa. Kwa hivyo na yenyewe lazima itakuwa ilikuwa ni changamoto upande wao, na pia ni changamoto kwetu kuweza kuwaelewesha waweze kukubaliana na hali kwamba nia ya katazo sio kuwanyima ile haki, ila nia ya katazo ilikuwa ni kuwalinda wao kutokana na tishio la ugonjwa uliopo. Lakini pia wako watendaji wengine wa serikali ambao wanakuja kufanya kazi na sisi kama mawakili na ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali, mahakama na wengine. Kwa hiyo na wao walikuwa hawana nafasi ya kuja kufanya yale mawasiliano. Kwa hiyo baadhi ya changamoto zinagusa zile haki za msingi za wale wafungwa, lakini si pia mahusiano yetu sisi na vile vyombo vingine ambavyo vinatoa huduma mbalimbali gerezani. Kwa hiyo tukiri kwamba lilikuwa na changamoto, lakini changamoto zilisababishwa kutokana na lile katazo lilikuwa ni na nia njema ya kutaka kuweka ule ulinzi wa wale walioko mle kwa kadri ambavyo mazingira yetu yalivyo. Na ndio maana athari kubwa ilikuwa inatarajiwa itoke nje kuja ndani, kwa sababu wafungwa wenyewe kama wenyewe kwa ndani si rahisi waambukizane mpaka wapate kutoka mtu wa nje.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, Like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.